Karibu kwenye Kesi Mashinani.
Huyo kijana ni mwizi.
Mbona hukunipatia yangu ukapeana wenye unajua, mbona ukaninyima yangu?
Wewe tulikuwa tumeongea na wewe, sasa ningefanyaje?
Kesi Mashinani.
Hello, good morning.
Halo.
Hello, vipi?
Oh.
Tunaongea na Bakayoko.
Ah.
Naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tutakupigia simu kutoka Radio Maisha.
Ah.
Bakayoko, uko wapi wewe?
Ni mtaa Changamwe.
Sasa Bakayoko, unasema kwamba kuna jirani anawasumbua, anavuta bangi sana kwenye plot.
Ah. Sana anasani sana bana.
Anasanifu sana. Anachoma.
Anachoma kuchoma tu.
Hebu unaishi Magongo sehemu gani?
Hapo kwa Msufini.
Msufini?
Ah.
Hapo ndo kwenyewe ndugu yangu.
Unajua tena.
Hapo Msufi mkavu.
Kabisa.
Bakayoko.
Ah.
Bakayoko ni jina lako ama ni jina la majazi ama nickname?
Hilo jina la mtaani tu hilo la bole.
Jina la mtaani kama yule aliyekuwa player wa Chelsea.
Huyo huyo kabisa.
Haya, hii bangi wao waisikia wapi wewe?
Nasikia mitaani mbona? Isijue ipitiki mitaani inasemeka kila mahali.
Wewe mwenyewe si mvutaji.
Hawapi? Ah.
Nikuulize, mshai kuongea na huyu jirani mkumweleza kwamba anawasumbua pale mtaani?
Huyo jirani nishaongea naye sana yani.
Aha.
Kila ukimshtua yeye maneno tu, sijua tena watu waliosani mambo yao. Ah.
Anaitwa nani?
Anaita jina lingine hapa sijui Langenge, yani majina hata eleweki yani.
Majina ya kipedi.
Mtaani, sijua tena.
Langenge.
Langenge. Anapiga leo bangi.
Sazia kwenye line tumtafute kwa simu bro.
Hapo.
Haya.
Bana Ken Okoth anasaidia watu bana. Hii bili ikipita. Greenhouse zitajaa sana hii Nairobi.
Sawa Mbaruk Otieno bado.
Nimekuambia bana naitwa Jaote. Otieno ni wewe na watu wa kwenu.
Tena jamaa wasiana wamekupatia hilo jina. Sasa wewe unavuta bangi ndugu, kwa sababu unaipigia upato sana hizo la bangi.
Ni unajua kama vile miraa ilivyokuwa. Miraa ni cash crop. Kwa hiyo bangi ikiwa legalized
Sorry, the mobile subscriber
Cannot be reached.
itakuwa pia Vulanganga.
you.
Wako mapedi bana, wanaitwa majina ya kuchekesha bana.
Filanga ngudi.
Kuna mmoja anaitwa Vulanganga.
The customer you've called cannot be reached.
Ah.
Nasikitika, mteja wa nambari unayopiga hapatikani kwa sasa.
Bakayoyo.
Bakayoko.
Huyu jamaa bwana mteja bwana.
Maskani.
Hapatikani, una namba wife wake?
Ah, na pake sina.
Bakayoko.
Hai.
Hii bangi inakuaffect vipi wewe?
Sijajua tena kwa hapa, sijajua tena.
Sijui mimi nieleze.
Ha?
Funguka nieleze na kuaffect vipi na ni harufu tu. Avutaye ni mwingine, wewe una wasiwasi na pilipili usio ile ya kuashiani.
Sio hivyo brother man, lakini sijajua tena kuna eh? Au sio?
Ati kuna nini?
Maneno yale ambayo anaongea ni hata tuelewani yani.
Yatusi sana.
Maneno sijajua tena.
Bana mtu akivuta bangi utulia bana.
Sasa shangaa inakuwaje yani.
Wewe mwenyewe ni mtumizi wa bangi, si ndio?
Hasa sana vile.
Watumia kidogo tu. Sasa ukitumia huwa unasikiaje wewe?
Safi, tuko na meditation, unajua tena.
Sasa kama meditation, mbona washtaki mwenzako umetumia bangi?
Wewe unashajua wivu wako ni nini? Mwenzako avuta bangi nyingi kukushinda.
Sio hivyo bana hili.
Wewe Bakayoko huna pesa ya bangi wewe. Ndio maana umeleta kesi hapa. Yaani wewe unavuta, si ndio?
Kabisa.
Unavuta shasha ama ile ya kawaida?
Hai ya Migori.
Yaani imetoka kwa Okoth bado himself.
Sasa ukivuta wasikia sikiaje?
Wewe mwenyewe kuna time unitoa zile advantage zile tumia. Kama kazi station nini, yani focus, unajua tena.
Focus.
Yes, yani mambo yako.
Wewe Bakayoko.
Bakayoko.
Hola.
Sasa hii umevuta
Asubuhi saa 12 naanza kuwa hapo tayari ngosha
kwa mpigo.
Kwa hivyo ni wale wa don't step on the grass, ganja planter, ganja farmer.
Ganja planter, ganja farmer.
Hey.
Pua.
Bo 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 kwa mpigo.
Shukrani sana kuweza kutegea show na pia kupeana kesi mashinani.
Nashukuru.
Sasa wewe ndo ungeshtakiwa.
Wewe unafaa kushtakiwa wewe.
Kula la deki wewe.
Hey!
BillyNaMbaruk inaendaje ile mimi nasoma SMS hata sioni mambo.
Wewe unataka kulipiwa bangi, unataka kununuliwa bangi wewe kwenye SMS ya bill.
Oe, kwa heri.
Ana noma.
Ah, freshi.
Pamoja.
Imekuwa kesi mashinani.